Tuko na Idi. Idi, karibu bwana.
Asante sana, shukuru sana.
Tuko na Idi Muhammad Ngomba.
Oh yeah, Idi Muhammad Ali Majaliwa Ngomba.
Asante sana.
Sasa hii Moko ilitoka wapi?
Oh yeah. Moko ni jina langu la
Mbona una haraka Temidayo? Hata mtu ataje majina yake aliyotaja kwenye kitambulisho
Yaani kilichonishangaza Moko alafu Idi.
yeah. Idi yeah.
utashangaa zaidi tunavyoendelea. Kwa hiyo Idi, karibu sana kwenye Kasri la Kikeke, hapa ni nyumbani.
Yeah.
Karibu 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 sana. Unaishi mtaa gani kama hutojali?
Mimi nakaa Sinza.
Sinza. Sinza gani?
Yeah. White Inn. Naam.
Umejiandikisha?
Na hapana.
Bora umekuwa mkweli. Unasubiri nini sasa? Siku zimebaki chache.
Nadhani ilikuwa ratiba yangu ya leo, lakini kwa bahati mbaya nimechelewa muda, nimeamka muda ambao na ratiba tena nyingine. Kwa kama nitajaliwa inshallah kesho.
Naomba useme hapo mbele ya kipaza utajiandikisha lini, na ukijiandikisha naomba ututumie picha.
Naam. Kesho.
Au ufanye kama alichokifanya Vanillah.
Hamna shida.
Vanillah akajiandikisha, wakati anajiandikisha pale kashoot na video kapost.
Mimi hata kuanzia nyumbani tukisema niende na kamera mpaka nafika najiandikisha naondoka pia naweza. Lakini nadhani ni swala la kesho.
Naomba ufanye hivyo bwana, lazima, maana usipojiandikisha utashindwa kupiga tiki.
Hamna shida.
Mimi nafahamu majina yako kama ulivyoyataja bwana Idi.
Yeah.
Moko ilitokea wapi bwana?
Ya kwanza kuto kujiandikisha ni kujinyima haki ya msingi. Nikiwa kama kijana kila sababu ya kujiandikisha, kwa sababu natakiwa nichague kile ambacho nakihitaji na naamini kinaweza kunibadilishia vitu, kama sio mimi basi familia yangu itakayokuja. Lakini jina la Moko
Bwana Idi, subiri, nashukuru. Usipokwenda kujiandikisha, hayo yote ulioyaongea yatakuwa ni swaga.
nakuelewa.
Kwa hiyo naomba ukajiandikisha.
Yeah, kweli kabisa.
Tuendelee kwenye Idi.
Moko ni jina langu la Kilugha. Mimi ni Matumbi. Matumbi asili yetu ni Kilwa.
Aha.
Kilwa, ukisema moko maana yake ni mikono.
Okay.
Kwa tunaichukulia kama blessing, kitu kama baraka.
Temidayo, acha ukanjanja. Maana wewe moko maana yake moja. Ndio ya kesho.
Yeah.
Hapana. Asio ukanjanja kwa sababu ukisema moko Kiswahili au Masela, moko manake moja.
Sasa yeye
Kikongomani moko ni moja.
Umeona mambo hayo?
ni kweli.
Hafu hiyo Kikongomani maboko inakuwa mikono. Kwa hiyo maboko na moko kama vinataka kurelate, lakini sisi kwetu moko ndo mikono.
Umeona sasa? Lakini
Lakini sasa kwa tafsiri ya bwana Idi, moko sio
Yeah. Yeah.
mimi nimemuelewa vizuri kabisa.
moja, moko ni blessings. Kwa hiyo wewe acha ukanjanja.
Mimi nimemuelewa.
Manake ulitaka kuchomekea kwa watu kwamba moko ni moja. Hiyo ni moja kwenye hicho kilugha chenu na huko kwingine. Lakini kwa bwana Mocco Genius, moko ni blessing.
Ya, lakini namuunga mkono kwa sababu nadhani street Tanzania tumezoea, yani hiyo moko kuwa ni moja ndio tafsiri ambayo
Mimi najua.
Na lengo la timu ilikuwa kusema kwamba Yanga kesho wanafunga moja.
Hapana, pengine.
Besera imeisha. Besera imeisha.
Najua una
Mocco Genius, karibu sana msikilizaji unayetusikiliza kupitia 92.1, unayetutazama kupitia YouTube channel yetu kwa kuandika Crown Media.
Yeah.
Tuko na Mocco Genius hapa.
Yeah.
Yeye ni mtayarishaji wa muziki, kimombo wanasema producer, lakini saizi pia amepigia sarakasi.
Yeah.
Tuseme umekimbilia, umezamia au umekuja kwenye muziki?
Nadhani sarakasi ilinoga sana.
Umepiga sarakasi kuja kwenye kuimba.
Kuimba.
Yeah.
Hii transformation ni gani?
Hii transformation nadhani hakikuwa kitu ambacho kimekuja ghafla kwangu kusema ukweli. Huu ni mpango uliofanyika kwa muda mrefu kidogo. Katika malengo yangu ya muda mrefu kipindi nafanya production nilisema kuna siku moja Mwenyezi Mungu akinibariki uhai nitarudi kwenye fani ambayo ndio imeniingiza kwenye muziki. Kwa sababu mimi nimeingia kwenye muziki, lengo langu la kwanza likiwa ni kuwa mwimbaji. Lakini kipindi cha iko zamani sikuwa naweza kuafford zile gharama za studio, sijui kumlipa producer, kufanyaje.
Aha.
Kwa hiyo ilinibidi nianze kujifunza kupiga biti za kufanyia mazoezi mimi mwenyewe. Lakini muda sio muda nikaanza kupata riziki 200, 300, 500, mara 10,000, 20,000, ikaanza tena kwa watu wana book session na nini. Kwa hiyo nikasema kwanza, kwa sababu hii ni riski na hali ya maisha sio nzuri sana, kwani nikusanye kwanza 100 100 hizi. Kwa hiyo nimekusanya kwa muda kadhaa. Sasa hivi nimesema kuna kitu nakisahau kule nyuma.
Kusanya zilikuwa nyingi.
No, kuna kitu nakisahau kule nyuma ambacho na chenyewe pia ndo kilinileta hapa nilipo. Kwa hiyo nikisahau kuimba sasa naisahau na wasahau wazazi. Lakini hapa nilipo pia kwa sababu production ndio imenileta kwenye umma, siwezi pia kuiacha na production. Kwa hiyo nitavishika vyote viwili na kuvipush, ila kwa sasa hivi kwa sababu kuimba ni mtoto mchanga, tumpe nguvu huyu pia.
Hapo hapo unafanya vitu viwili sasa, muziki na unaimba muziki na unatayarisha muziki.
Nafanya production. Yeah.
Kitu gani sasa saizi una enjoy hata kama umeweka nguvu kubwa kwa huyu mtoto ambaye anazaliwa, lakini kati ya kutayarisha muziki na kuimba, kitu gani kinakupa raha zaidi?
Kwa sasa hivi nikiwa naimba najisikia raha sana. Kwa sasa hivi. Kwa sababu Ukiwa na mtoto mwenye miaka 5 na mtoto mchanga, kwa kawaida macho tunamtolea sana mtoto mchanga kuliko mtoto mkubwa. Haimaanishi wa zamani umpendi, lakini sasa hivi yale malezi ya hali ya juu yapo kwenye kuimba kwa sababu ni kitu kipya.
Sarakike ulikuwa
Kwa nini Kompa?
Kompa kwa sababu ni genre ambayo watu hawakuwa wameiona. Alafu mimi nilikuwa nasikia kabisa huu muziki ukifika Tanzania tutaunyoosha sana. Kwa hiyo nilivyoisogeza Tanzania, unaona sasa hivi kila mtu anafanya kompa. Na mimi ni furaha yangu sana kuona kitu ambacho nimekisogeza kimeshambuliwa na kinafanya vizuri pia.
Na nitambulisha vizuri sana.
Aha.
Asante sana.
Mi nataka kujua kitu kimoja.
Naam.
Jana kuna video ilikuwa inatembea mtandaoni, hata leo imeanza kutembea studio.
Naam. Ndio. Ndio.
Temi nawe mbea.
Studio ulikuwa wewe, alikuwepo Yogo, akawepo na Estukizi, na Alikiba, alikuwepo na Rayvanny pia.
Yeah. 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 Na Ivani alikuwepo producer Ele kutoka Rwanda.
Na watu. Ele, yes.
Tulikuwa na producer mwingine anaitwa Oraiti, kulikuwa na alipita Aba baadaye, kwa walikuwa watu wengi kidogo.
Ilikuwa party?
No, ni studio.
Nini kimetokea?
No, nadhani kwa kawaida kwa sababu tu vitu vingi vinakuwa off camera, lakini kwa kawaida studio kunakuwa kuna huo mkusanyiko wa watu tofauti tofauti kwa sababu ya session za watu. Kwa hiyo ilikuwa ni uwepo wa maproducer wengi na wasanii tofauti tofauti. Kama unavyojua, Ali amekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna wakati akiwa na jambo lake, either session au kitu chochote, akiwa anahitaji kusogeza watu karibu pia inawezekana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na session yake kwa wakati wake tofauti, lakini tulikutana kwenye kipindi kinachofanana.
Ila tutegemee wimbo kati ya Alikiba na Rayvanny.
Sitaki kuwa msemaji na kwa sababu mimi kilichonileta hakikuwa session hiyo, mimi session yangu nilifanya. So hilo tutaachia wenyewe kusema kweli, wataliweka wazi, lakini mimi pia ni miongoni mwa watu ambao natamani kusikia hiyo project kama ikitokea, kwa sababu hatujawahi kusikia pia.
Nice.
Mocco, nje ya kuimba na kuandaa muziki unafanya nini? Yaani huna session, hauimbi, haurecord, hauandai muziki, unafanya nini nje ya muziki?
Kusema kweli sijawahi kuwepo kwenye hiyo hali kabisa.
Okay.
Lakini ikitokea hiyo hali ikiwa sipo nayo kabisa, basi nitakuwa tu nipo kwenye vitu vingine. Mimi nilikuwa napenda sana kucheza mpira wa kikapu. Lakini baada ya hizi ratiba za studio hupati tena muda wa kwenda popote. Alafu kibaya zaidi mimi kwangu imekuwa addiction, imekuwa tena sio kazi, yani kimekuwa kama kilevi. Kwa mimi huwezi kunitoa studio, yani nikitoka hapa, yani maumivu ya kutoka kupumzika hapa na kupumzikia studio hapo chini.
Najua. Najua umeproduce nyimbo nyingi sana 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 za wasanii wengi, akina Nandy, akina Diamond, Alikiba, Zuchu na wengine wengi.
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
Wimbo gani ambao yani ukiusikiliza katika nyimbo nyingi ambazo umeziandaa unasema hapa aisee bwana nilitulia, ili goma ni noma?
Kusema ukweli mimi na production zangu napenda sana, kwa sababu naamini sana kwenye utulivu nikiwa nafanya kazi. Kwa hiyo napenda sana kutuliza akili nikiwa nafanya kazi, lakini na nyimbo ambazo zilinitambulisha na kuniweka kwenye ramani ya muziki. Nadhani hizo naweza kuzitaja, lakini sana sana mimi naheshimu sana kazi zangu kwa sababu najua mimi sijawahi kutoa wimbo ambao sijaridhika nao, sijawahi. Yaani mimi nilifanya wimbo wa kwanza za mwanzo mwanzo.
Nyimbo gani ilikuleta kwenye ramani?
Nilifanya wimbo wa Chege unaitwa wa 4. Nikafanya wimbo wa Kings Music unaitwa Rumba kama sikosei. Ni miongoni mwa nyimbo za mwanzo mwanzo kufanya. Ilikuwa inaitwa wimbo wa kwanza wa Kings Music, wimbo wa pili wa Kings Music nilifanya mimi wakati ndio inatambulishwa. Baada ya Masozi, wimbo wa pili mimi nilifanya. Na ni miongoni mwa nyimbo zangu ambazo kusema kweli zilinisogeza kwenye ramani. Baada hapo nyimbo zingine nyingi zilikuja, lakini pia shout out kwa Kili kwa sababu Kili ndo mtu ambaye alinikutanisha mimi na Kings Music. Japokuwa sasa hivi yupo Kings Music, lakini shout out pia kwa mtu kama Timbulo kwa sababu ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa
Yeah.
Kukuamini.
kuamini kwenye talanta
Sema
Sawa.
zangu.
nimependa hiyo ya Timbulo kwa sababu Timbulo kuna kipindi alijifanyaga Alikiba akaokota zake huko.
Alikiba.
Kijapo sina napata nini? Napata biti.
Kabisa.
Hata usimdanganye.
Unampanga tu.
Sasa nanipangaje jamani, producer amesema.
Hakuna mtu anaimba out of key Crown kama wewe.
Na jamani, wewe ndo Mocco.
No, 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 no.
Mocco biti napata sipati.
Nimemsaidia kujibu.
Tulia Sarakikya. Mocco biti napata sipati.
Ngoja tutengeneze beat tuone.
Hata usimdanganye.
Asante. Tuendelee.
Hamna atakayesikiliza hiyo nyimbo.
Mambo ya beat haya.
Yaani kabisa kabisa nilipie kifurushi changu cha DStv kuangalia video ya Imani.
Kuangalia video ya Imani.
Imewashika.
Mimi nataka kulipia DStv ili nitazame EPL kwa sababu inarejea tena
Imewashika.
Of course.
wiki hii. Na burudani kibao zikiendelea kurudi weekend hii, na kesho kuna tamthilia mpya kabisa kwa mara ya kwanza itakuwa ikionekana kupitia DStv.
Bana
Nitakwambia kuhusu tamthilia baadaye, lakini ifanye kabisa wiki yako kuwa ya kipekee ukiwa na DStv ndani ya ukiwa na DStv. Kama wewe ni mpenda soka la haswa la kimataifa, kwa sababu ligi pendwa zaidi ulimwenguni ya EPL imerejea tena, na kupitia kifurushi cha Poa, si ndio?
Ndio.
Kwa mtonyo wa buku 10 tu, yaani ukiwa na shilingi 10,000 ule shuka fulani vile Kimasai, unaweza kabisa kutazama mechi zifuatazo. Manchester United anacheza na Brentford Jumamosi kesho.
Timu ghali kabisa duniani.
Hii utaweza kuiona kupitia kifurushi cha Poa. Manchester United unaweza kuitazama kwa shilingi 10,000 tu, au usilete visingizio.
10,000.
Alafu Tottenham anacheza na West Ham United, Bournemouth anacheza na Arsenal, huku tukimalizia na Newcastle akicheza na Brighton. Zote hizi zikichezwa Jumamosi kupitia kifurushi cha Compact. Manchester peke yake, West Ham anacheza na Tottenham.
West Ham umemtaja na nani hapo?
Hii ni London Derby, kwa sababu kesho kutakuwa na derby mbili, derby ya Dar es Salaam na derby ya London.
Derby hiyo, London Derby. Na derby ya London.
Unajua Uingereza pale London ndo kama Dar es Salaam yetu. Namna hiyo.
Wewe ni Mwingereza kumbe?
Hapana. Mimi ni mnyapiaji. Ni mwananchi ambaye nipo katika nchi ambazo zipo katika jumuiya ya madola. Kwa hiyo nina Kauingereza fulani hivi.
Temi.
Manchester City anacheza na Wolves, ambapo Liverpool yeye atacheza na Chelsea siku ya Jumapili. Na zote hizo bonge moja la mechi Liverpool na Chelsea.
Mechi kali hiyo.
Ni mechi ambayo inaamua pia pale kwenye top 4. Na Chelsea wako vizuri kweli sasa hivi. Mimi naifuatilia Chelsea sasa hivi kwa sababu ya Jadon Sancho.
Wako na moto. Na unaweza ukahamia huko.
Siwezi kabisa. Lakini pia niliwaambia kwamba kuna tamthilia mpya kabisa inakuja pale DStv, na hii tamthilia mpya inaitwa Gharika.
Haya.
Gharika au Gharika ya Kiswahili kabisa.
Ya Kiswahili.
Neno lenyewe umelisikia la Kiswahili fasaha, ulumbi kila mahala. Yenyewe hii inaanza rasmi kesho Jumamosi saa 3 kamili usiku kupitia channel ya Maisha Magic Bongo ndani ya kifurushi cha Bomba kwa shilingi 25,000 pekee unaweza kabisa kuipata Bomba. Sasa ili uweze kulipia DStv kama kifurushi chako kimeisha, unabonyeza nyota 150 nyota 53 reli. Ukishamalizana na hapo unaweza pia kujipatia decoder. Kama huna decoder yako nyumbani, unaweza kujipatia decoder ya DStv kwa shilingi 29,000 tu, na ukitaka na dishi ni shilingi 49,000. Na 9. Kwa kama unataka mawasiliano na unataka wakuletee nyumbani kwako, hutaki kutoka nje, kuna kamvua mvua sasa hivi Dar es Salaam, unabonyeza 0659070707 kwenye simu yako, utaletewa popote pale ulipo.
49,000.
So unaweza pia kutembelea kurasa za mitandao ya kijamii ya DStv kupitia Instagram pale ni DStv Tanzania, X ni DStv_TZ na TikTok ni DStv Tanzania. Ni burudani bumper to bumper ndani ya DStv pekee.
Na kama sasa hivi burudani bumper to bumper, na tuko hapa tunaunganisha hiyo bumper to bumper mpaka kwa Mocco Genius.
Kabla hapo lakini pia mimi naambia kesho wakati Yanga tunamalizana pale, kuna burudani nyingine inaendelea.
Burudani gani?
Ngoja sasa nikupe.
Kwa burudani gani?
Ngoja nikupe burudani hapa.
Kwa burudani gani Temi?
Na hiyo
Na una uhakika mtashinda?
Yanga haiulizwi.
Hiyo burudani nadhani itakuwa muhimu kwa sababu kuna watu watafungwa. Kwa hiyo watahitaji sehemu ya
Kwa ni bora
Ndio.
kipozeo.
usijipe uhakika kujifanya
Sasa wakati Yanga tumemaliza pale kwa Mkapa, ushindi tushauchukua ile mida ya saa moja saa moja.
Kipozeo muhimu.
Kuna tafrija.
Kutakuwa na magari yakielekea Tony Max Park kwenye tafrija.
Mnaenda kushangilia ushindi?
Tafrija.
Haya,
So jiji la Dar
Hata wale wenye simanzi wataweza kwenda.
unajua bwana, swala la ushindi kwa mpira ambao sasa hivi hizi timu mbili zinacheza, Simba na Yanga, yeyote atakayefungwa pia anafurahia kwa kufungwa na timu nyingine.
lote.
Kwa hata yule ambaye atafungwa pia naye anaenda kufurahia kwa sababu amefungwa huko ana enjoy soka.
Kwa sababu mtu huyo atakayefungwa atakuwa ni Simba kwa mujibu wa imani. Kila siku jiji la Dar es Salaam linaendelea kuchangamka, na hakikisha una mkwanja wa kutosha kwa sababu kesho mabasi yakiwa yanaondoka pale usiseme umeachwa.
Sijasema hivyo Temi.
Maeneo ya Kigamboni pale Mwembe Mdogo, Dege, wao wamefikiwa pale, na sasa hivi kuna ukumbi ambao umejitosheleza kwa kila kitu, unaitwa Tony Max Park.
Ambapo sisi tutaweka nani tafrija yetu.
Tafrija itakuwepo pale ya wananchi wakisherehekea kumpiga Simba. Unaweza kufanya mikutano, vikao, kila aina. Pia unaweza pia kufanya sherehe za aina zote pale. Michezo ya watoto, swimming pool itakuwepo kwa ajili ya kuogelea. Muziki na nyama choma zote zipo pale. Imagine umeshampiga yule mwenye rangi nyekundu goli 5, alafu unaenda kupata muziki na nyama choma Tony Max Park na upepo wa bahari ukikupiga.
Hatari.
Temi, naomba umalizane na hiyo taarifa, muda unaisha.
Ili sasa uweze kufika pale kiurahisi, kama unahisi utapotea, bonyeza tu 0710 500 900 kwenye simu yako, au tembelee social media zote za Tony Max Park kupitia mitandao ya kijamii, andika tu Tony Max Park. Asante. Sasa twende kwa Mocco Genius.
Moko bwana, project yako ya sasa My Love.
Yeah.
Ni My Love au My Love?
Ni my love.
My Love.
Yeah.
Mwingereza inatamkwaje?
My love.
Mgiriki nani?
Mahi.
Yani ile unajua ukitokea London ile V unatamka my love.
My Love.
My love.
Okay, na Mahi.
Ukija kwetu Mahi. Mahi wangu. Hujawahi kuitwa hivyo?
Chuga mnasemaje?
Chuga.
Huko mambo yatakuwa mengi.
Chuga hakuna hata hilo neno huko hawana.
Hilo hatuwezi kulitumia.
Mi siitwi Mahi bwana, mi naitwa My Love.
My love.
Moko, ilikuwaje ukatujia na hili goma?
Yeah, kwa sababu nilikuwa na mwendelezo wa kompa kwa muda mrefu kidogo, lakini audience yangu ilikuwa inataka kupata kitu cha kuwachangamsha kidogo. Watu washazoea tu sijui zile za kama nimeona mbala mwezi mchana. Kwa hiyo kila siku mbala mwezi tu zinaandama. Kwa hiyo nimesema nije tena My Love kidogo watu wapate vibe na nini, alafu baada hapo tutaendelea na vibe zetu za makompa na vitu vingine. Kwa hiyo My Love imekuja kwa sababu ya wapenda nao, unaweza kumwimbia mpenzi wako. Unaweza ukaitumia pia kwa vibe kama unaona kabisa sawa huna mpenzi, lakini beat inaweza kukutosha hata ule kuwa single kuicheza. Kwa hiyo haikutengi wewe ambaye huna mpenzi ukasema mbona kama nyimbo ya wapenda nao tupo kuna beat ambayo la masingo, lakini ya ujumbe ni kwa sababu ya wapenda nao.
Imani.
Moko mbona ananiangalia sana, anasema yani haikustengi kama wewe hauna mpenzi.
Huyu mpenzi
Kama ananiombea mabaya
Hapana, hapana.
hana
Hapana, hapana.
hivi.
mpenzi, lakini ukisikiliza My Love unapata vibe za mama mapini zipo.
Yeah.
Umekuwa inspired na ule wimbo?
No, hapana. Kusema ukweli hii ni genre ya muziki ambayo ina hiyo sound ni ya South Africa ambayo ina kama ina fusion ya zile
Yeah. Ya South Africa. Za kina Yondo Sisters zile.
ina ile kwaito ya zamani kidogo, lakini pia kama inataka kuwa fused na Afrobeat, lakini pia ina kama wa mapiano ndani yake.
Yeah.
Kwa hiyo ina vitu vingi vimefanywa. Nadhani ndio sound ambayo baada ya miezi kadhaa mbele itakuja kufanya vizuri sana. Kwa sasa hivi inaweza ikawa kama vile mpya au kama vile naisikia kama kwa mtu fulani na kwa mtu fulani, lakini baadaye tutaizoea kwa sababu tu ni sound ambayo kila mtu pia anafanya.
Ita take over. Yeah, mimi nataka nirudi kwako.
Yeah.
Oktoba 18 kuna post uliiandika. Picha hii hapa. Ehe, ukaandika hivi. Safari uliandika kwa kimombo, mimi naitafsiri.
Sawa.
Safari ya mafanikio ni mchakato. Kawaida huwa inahitaji utulivu, inahitaji kuwajibika, lakini pia inahitaji kujituma, kwa maana yani kitu ukiwa unakipenda kile unachokifanya, na kadiri muda unavyozidi kwenda unajifunza kuamini katika mchakato. Ulikuwa unamaanisha nini kuandika maneno haya?
Na sana sana nilikuwa naongea na vijana kusema ukweli. Watu wengi sana hawaamini kwenye process. Watu wengi hawaamini kwenye process, wanaamini kwenye shortcut baadhi ya vijana wengi sana. Au unaweza kuwa wewe kwenye process kwa sababu wao hawakuoni kwenye process. Siku ukifanikiwa wanahisi kuna shortcut umeipita ili ufanikiwe. Kwa hiyo inasababisha watu wengi wanajiingiza kwenye makundi mabaya kwa sababu tu wanataka kufanya shortcut vitu vitokee kwa haraka. So nilikuwa namaanisha ya kwamba kila kitu kinawezekana, lakini jaribu kufuata hatua kwa hatua kwenye kuhakikisha unafanikisha kile unachokiendea. Yeah.
Hiyo nzuri sana, imekaa vizuri.
Yeah.
I like that.
Mambo ya motivation Bwana Moko, kabla Treyzah hajapiga My Love, mimi nataka tusikie ile
Kidogo. Yeah.
Acapella ile.
acapella, sauti halisia.
Hamna shida. Nilimpigia simu nikamwambia hello hello my love. Nakusabai mpenzi. Nina maagizo nawe. Yeah. Nina salamu nawe. Na leo nimepata kidogo. Nijele na wewe mamdogo. Na moyo wangu kwako.
Mutima wangu kwako. Hello, hello my love. Hey, hello my love. So yeah. Yeah. Let's go now. Let's go now.
Oh yeah. Mocco. Hello, hello my love. Nakusabai mpenzi.
Hey, nina maagizo nawe. Nina salamu na wewe. Oh yeah. Pa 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 pa. Wa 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 wa. Pam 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 pam. Wa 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 wa. Pam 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 pa ra ra ra. Wa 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 wa. Pa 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 pam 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 pam. Na leo nimepata kidogo, minijele na wewe mamdogo, moyo wangu kwako, oh, oh, mutima wangu kwako. Hey, hey, hello, hello my love. Hey. Hello, hello my love. Hello, hello my love. Hello.
Hello.
Hello, hello my love.
Sawubona.
Hey. Ndio. Hey. Gang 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 wa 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 gang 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 wa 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 gang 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 gang.
Wa wa wa.
Nikutembeze dunia tuimalize, nitafune tafune nikule usinibakize, tamba na mimi wako wewe, oh wewe ululululala. Na leo nimepata kidogo,
Wewe.
nijele na wewe mamdogo, moyo wangu kwako, mutima wangu kwako.
Wapi Makrina sio pelwa?
Hey, hey. Hello, hello my love. Hey. Hello, hello my love. Hello, hello my love. Hello, hello, hello my love. DJ tugie chorus tupige wote ya kusimama bwana.
Twende sauti, twende, tupe sauti, tupe sauti.
Oh yeah. Mocco. Hello, hello my love. Nakusabai mpenzi. Nina maagizo nawe. Nina salamu nawe. Na leo nimepata kidogo. Nijele na wewe mamdogo. We moyo wangu kwako. Mutima wangu kwako. Hello, hello my love. Hello, hello my love. Hello, hello my love. Hello, hello my love. Nikutembeze dunia tuimalize. Nitafune tafune nikule usinibakize. Tamba na mimi wako wewe.
Ila wasanii na nyie ati nikutafune nini sijui.
Bwana, kitu cha kushangaza unajua nini? Ile nimefungua YouTube tu. Nimekutana na bango hapa. Video ipo imetoka, ipo YouTube.
Ah.
Alafu mbona kama Walikuwa wanatupoteza. Mbona hawachezi hivyo huko kwenye video Moko?
Mbona kama hawachezi hivyo kwenye video mwanangu?
Kwa sababu wanacheza, yani watu tulicheza vitu vingi ningewapoteza.
Sasa
Hii dancing nadhani kesho tutafanya kama dance class ya wote. Alafu kesho kutwa tutafanya tena ambayo tutashakamata kila kitu.
Lakini mimi kwenye video hapa nimeona umeenda soko la Mabibo hapa, eh?
Yeah, sure.
Kwa nini ulichagua hii location ya soko la Mabibo?
Kwa sababu tulikuwa tunataka hiyo nature ya sokoni, tulikuwa tunataka ku portray hiyo picture ya soko. Niko na huyo binti huyo mzungu kufanya naye hivyo
Ndo unampeleka, ndo ile tour uliokuwa unasema kwenye wimbo.
Yeah.
Mocco, hebu tuachane kidogo na My Love.
Yeah.
Mimi natamani kusikia uzoefu wa utengenezaji wa muziki.
Yeah. Yeah.
Najua kuna namna unapata session ambazo unaona hii sauti kama ya Imani.
Yeah.
Unafanyaje, unapambanaje na hizo?
Vitu ni vingi na njia nyingi kusema kweli. Unajua kuna wakati unakutana na mtu ambaye ana nia lakini kidogo uwezo wake uko chini. Kwa hiyo utampa tu muda wa kwenda kufanya mazoezi kusema kweli. Kuna muda maybe mpeane tu moyo akafanya mazoezi na nini, lakini ikifikia stage unaona vitu bado, unaambia endelea kufanya mazoezi.
Tafuta vitu vingine.
Kwa sababu no swala la kusema tafuta vitu vingine sio kweli, kwa sababu ujue kuimba, mtu yeyote akiamua kuwa nia ya kuimba anaweza kuimba.
Mmesikia Sarakiki anatema?
Ile itamchukua tu muda mrefu. Yaani inaweza kumchukua miezi 6, mwingine mwaka, mwingine miaka 4, miaka 5, lakini kila mtu ambaye anaweza kuongea ana uwezo wa kuimba.
Mimi nitakuja
Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu wewe hauwezi kutoboa milele, yani sidhani kama ni kauli ambayo inaweza kuishi hivyo, kwa sababu anaweza akaenda kujituma, akawa na akajifunza, akaenda kwenye classes na akaweza pia.
mbaya. Yeah.
Kwa hiyo
Wanasema usimwekee nukta mpambanaji.
yeah, sure. Simwekeni tena kwenye kuimba ndo kabisa yani
Basi tunaomba tukukabidhi Imani.
Mnikabidhi mara ngapi? Mimi nishajikabidhisha mwenyewe. Ha, ulizani nimewasikiliza maneno yenu.
Ushajikabidhisha sawa.
Niko pale imewashika.
Hiyo sauti hiyo ishatoka nje ya akili.
Ameshaniambia Mocco.
Imewashika tu.
Kwa kuwa naweza kuongea.
Mimi nataka niombe remix ya My Love.
Kwa hiyo nitakapofika pale
Wewe upige remix.
Hello, hello, hello.
tunaondoka.
Mimi kujiaibisha huko sitaki. Nataka tu niende nikafanye remix ya Piga Tiki.
Unamweka na you people pale.
Noma.
Itakuwa noma sana.
Sasa Mocco, ni muda gani wewe unaandika?
Yeah. Mimi kusema ukweli nikiwa nafanya session ndo nafanya kila kitu. Yaani nikishakuwa na beat kwenye studio, nakuwa na mic kama hivi nilivyokaa, alafu naimba kile ambacho niko nacho kwenye kichwa.
Kwa hiyo wewe una produce mwenyewe na kuandika mwenyewe?
Sio kuandika kwenye karatasi. Yeah, mara nyingi nakuwa hivyo, lakini mara nyingi pia waga nashirikiana na mtu mmoja anaitwa Paso. Nadhani anafahamika miongoni mwa waandishi noma sana sasa hivi. Niko naye pale studio kwangu. Kwa kazi zangu hata yeye asipoandika, lakini lazima aje kuhakiki kile ambacho nimekiandika.
Okay. Temi, umesema kideo kimetoka cha My
So shout out kwa
Nataka ni wako.
Love.
Kideo kimetoka, kipo YouTube, lakini pia unaweza ukakitazama kupitia Crown TV na tupo pale Azam TV channel 415.
yeah.
So ukiachana na hivyo kuhusiana na Azam TV, wote tunafahamu kesho ni Derby Day ya Simba na Yanga, na Azam TV burudani inaendelea kwa sababu Azam TV ni burudani kwa wote.
Si ndio?
Na ukiachana tu na ligi kuu ya Tanzania ambayo inaendelea kwa maana ya derby, kuna mechi nyingine zinaendelea za ligi kuu. Leo tu Azam walikuwa wanacheza na wameshinda. Lakini ukiachana hiyo kuna ligi nyingine za kimataifa zinaendelea na kuna ligi kuu kubwa zaidi ya Afrika zinakuja hivi karibuni. CAF Champions League inakuja, Confederation Cup inakuja, lakini La Liga inaendelea, Copa del Rey, Serie A, Coppa Italia, Bundesliga, DFB Cup, Saudi Pro League, Carabao Cup. Ligi zote hizi zitakuwa ndani mbashara kabisa kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Na kwa wale wapenzi wa tamthilia, ukianzia channel ya Azam 1 utapata tamthilia kali kama vile Brave and Beautiful, Cabo, Godfather of Harlem na Class of 9. Na kwa wale wapenzi wa tamthilia zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, Hulumbi, kupitia Azam 2 pale utafurahia tamthilia kama Game of Witches, Golden Boy na Alpaslan. Tamthilia pendwa ya Ruki. Lakini pia kwa wale wa tamthilia za nyumbani kupitia sinema zetu utaburudika na Picha Yangu na Connection. Bila kusahau Azam TV imeleta punguzo kubwa kabisa la bei la kisimbuzi cha antena. Ofa hii imeanza tangu Agosti mosi, mikoa yote yenye huduma za kisimbuzi cha antena kupitia maduka ya Azam TV au mawakala wa Azam TV nchi Nzima. So wai mapema kabla ofa haijaisha. Kizimbuzi cha antena ni shilingi 29,000 peke yake. Kizimbuzi na antena ni shilingi 39,000 peke yake. So burudani kama hizi na nyingine nyingi, lipia mapema kifurushi cha kizimbuzi chako. Kwa haya yote tunasema Azam TV sibanduki ng'o.
Si banduki ng'o.
Wewe unachomokaje?
Wanasema chelewa chelewa utamkuta mwana si wako.
Hello my love. Nunua kifurushi uangalie Derby Day.
Kwa nini usiseme hello my love na kununulia kifurushi? Nimeshatuma hapo ya kifurushi, nunua.
Mimi nimeshalipia kile premium kabisa kile cha kuona kila kitu.
Au umemlipia?
Nalipia mimi mwenyewe huwaga naangalia.
Sarakike ndo anatakiwa kusema hello my love, kifurushi kimeisha. Si ndio?
Ajiongeze.
Alafu kesho dawa.
Azam unanunua hadi kwa shilingi 20,000.
Nilikuwa nasikiliza ile verse sijui nitakutembeza sijui duniani, nikamwangalia Sarakike. Ameahidiwa vacation mwezi ujao, si?
Mwezi ujao ni mwezi wa 12.
Ndio maana ameanza kusuka vizuri vizuri.
Ni mwezi wa 12. Ndio maana unaona saizi mitindo yake ya nywele inabadilika. Tunakushukuru Mocco bwana kwa kutuletea na dedication, ka dedication fulani.
Nilisema wimbo una matumizi mengi, sio unaona?
Yeah.
Yeah, una matumizi
Yeah.
Yaani hapo kwa Sarakike umemgusa.
mengi. Yeah.
Yaani ni umepiga penyewe.
Nipiga kunako.
Ukizingatia penzi ni jipya.
Si ndio? Muda unatupa mkono Mocco. Tumesikia My Love, basi unavotuagaaga tupate hata wimbo mwingine, maana hiyo sawa kipya kinyemi, lakini pia vya zamani navyo ni muhimu.
Na mimi kabla hawajaenda huko atuambie mtu akitaka kusikiliza My Love wapi anaweza kwenda sasa hivi ili aweze kusikiliza, kununua, kufanya kila kitu.
My Love imetoka na inapatikana kwenye digital platforms zote. Kwa hiyo kwenye kila store ya kununua muziki ipo. Kwenye YouTube channel yangu inafahamika kama Mocco Genius, na kwenye stores zote kama hizo Audiomack, Boomplay, Deezer, Spotify na sehemu zote zinafahamika kama Mocco Genius. Kwa hiyo wimbo unapatikana na ukaifanye kuwa miongoni mwa kwenye ngoma kwenye playlist zako. Hiyo na ngoma zangu nyingine nyingi. Kwa hiyo
Nishaiweka hapa saizi.
Mimi na playlist yangu ya nyimbo mpya zote za Bongo Flava kwenye Spotify yangu
asante sana, nashukuru. Nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru sana.
upo.
Oh yeah.
Sawa, msimmalizie Mocco bwana muda wa kutupa wimbo mwingine kabla hatujasema kwa heri.
Sawa.
Tupigie ule ule na hali ule ya kiboko ule.
Unamchagulia?
Pengine akasema tumchagulie.
Namsubiri engineer kule achape. Hello.
Imani wapigie simu.
Mimi mwenzako naona kama hapa Crown ndo peponi.
Naona kama mapenzi kumeisha.
Imewashika.
Namna hiyo.
Jamani, asanteni sana kwa kusikiliza Kasri la Kikeke. Mimi ni Imani Henrik, Sara Kike alikuwepo hapa, Temi Dayo, Mocco Genius
Yeah.
Oh yeah.
ametupa buruda barida, lakini Matias ndo amesimamia matangazo leo. Makrina Siovelo ametokea Zanzibar pamoja na Jackie JJ, lakini hapa Dar es Salaam aliyezunguka huko mitaani na kufanya upate mastori mazuri kabisa huko mtandaoni ni Anuth Po, Jesse Jesus pamoja na Tila Lila. Asanteni sana.
Lakini pia leo hii mamdogo licha tu ya kupewa shoutouts na Mocco Genius.
Na Mocco Genius.
Mamdogo leo ana furaha anacheza tu huko chini. Sijui Zanzibar kumefanya nini?
Hatari.
Zanzibar njema jamani.
Zanzibar International Marathon inawaita. Hiyo ndio karibu ya sawa sawa.
Tarehe 3, tarehe 2 nipo Zanzibar.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.